Ulifika wakati ambao Korea ilikuwa ni nchi ambayo imepoteza taswira kabisa, nchi ambayo imevunjika na inaonekana kama haina mtazamo wowote ule. Majengo yake yaligeuka kuwa magofu, barabara nyingi zilikuwa zimejaa vifusi, bandari zilikuwa zimekaa kimya kabisa, kutoonyesha hali yoyote ya utendaji unaoendelea kwenye mazingira yale. Vita ya pili ya dunia ilikuwa imepita, lakini maumivu yalikuwa bado yako mengi sana kwenye mioyo ya Wakorea. Haikuwa tena ni nchi ambayo inaonyesha kuwa na ndoto yoyote ile. Nchi ilibaki kuwa kama mabaki vile. Lakini ndani ya nchi hiyo iliyochoka aliishi kijana mmoja maskini kutoka katika kijiji na aliyevaa mavazi ambayo kimsingi yamechoka, hali ya uchovu mkubwa sana, umaskini uliokithiri, makovu kuonyesha hali ya kupambana bila kupata mafanikio yoyote yale. Jina lake aliitwa Chung Ju-yung. Hakuwa na elimu yoyote, hakuwa na mtaji wala hakuwa na jina katika makazi ambayo anakaa. Kwa kifupi, alikuwa ni mtu ambaye ameishi maisha ambayo kimsingi hakuna anayemuona kuwa ni wa maana. Chung Ju-yung alizaliwa mwaka 1915 katika familia ya wakulima masikini kabisa ambao wanategemea kilimo na shughuli za kila siku ili kujiingizia kipato. Baba yake alimtaka sana King Ju-yung kubaki katika shughuli za mashamba ambazo kimsingi ndo zilikuwa zikileta riziki na kupatikana kwa chakula nyumbani. Lakini Chung aliangalia mbali zaidi, akaona kuna kitu anatakiwa afanye zaidi ya kuendelea kupigania mashamba ambayo kimsingi hajawahi kubadilisha maisha yao kwa miaka yote hiyo. Yeye aliamini vinginevyo, aliamini katika ndoto yake na namna ya kuitekeleza ndoto yake, basi ilikuwa ni lazima afanye maamuzi magumu, na alikuwa na kitu kinachomwingia kila siku akilini mwake akisema kwamba kuzaliwa maskini haikuwa kosa lake, lakini kuja kufa masikini hilo linaweza ikawa ni kosa, na kimsingi mahakama yake huenda bado haijajengwa. Aliamua kutoroka nyumbani na kwenda kujitafuta mjini, lakini zaidi ya mara moja amekuwa akijaribu hivyo na kwenda anarudi, kwenda anarudi. Mara nne alikata tamaa kabisa baada ya kuona hata anapokwenda kutafuta mjini basi anarudi kinyonge sana nyumbani. Kwa hivyo akakata tamaa mara ya nne, akaamua stili kidogo nyumbani na wazazi ili kuendelea kupigania ugali na tonge kutoka katika mazingira yale yale ambayo kimsingi hajawahi kuyapenda. Baada ya vita ya pili ya dunia, Korea ilikuwa imeporomoka sana kiuchumi. Majengo yake yalikuwa yameanguka, madaraja yamekatika, miundombinu ilikuwa imeharibika vibaya. Wengi waliiona kama hasara, huzuni na mwisho kukata tamaa kabisa na kutokuwa na matumaini ya taifa ambalo linaweza likanyanyuka tena. Lakini Chung Ju-yung aliona kitu cha tofauti sana. Alijisemea moyoni, kama kila kitu kimeharibika, basi kuna kila sababu ya kuanza kujenga taifa hili upya. Hapo ndipo mawazo yakazaliwa, siyo ya kulalamika, bali yalikuwa ni mawazo ya kujenga, mawazo ambayo ni constructive katika eneo ambalo limekuwa destructive. Mwaka 1947 akiwa hana mtaji mkubwa, Chung Ju-yung alianzisha Hyundai Construction Company. Watu wakacheka kama ilivyo ada, siku zote watu wasiokuwa na maono ni kawaida yao kucheka pale mtu ambapo anakuwa ameanzisha wazo ambalo kimsingi linakuwa halipo kwenye vichwa vyao na wanaona kuwa ni wazo ambalo haliwezi kutekelezeka kirahisi. Nchi hii haina saruji, haina mashine, wewe unataka kujenga, unataka kujenga nini? Lakini Chung Ju-yung alijua moyoni mwake dhahiri kwamba anatakiwa kufanya na ahakikishe kwamba anafanikisha. Nchi imeharibiwa sana, haihitaji maneno, inahitaji watu ambao watatenda kazi. Alichukua miradi ambayo wengine waliikataa. Aliunda barabara kwenye vumbi, alijenga madaraja kwenye mashaka makubwa sana, na alijenga ndani bandari ya matumaini ambayo kimsingi ndio imekuwa mwanzo wa yeye kuyafikia yale yote ambayo mpaka leo hii tukimzungumza King Ju-yung ni mtu ambaye ni wa tofauti katika ulimwengu huu. Sasa hii ni historia ya King Ju-yung na hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu nyingine zinaendelea. Nachokuomba usubscribe, ucomment, ulike na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza nitakapoweka sehemu ya pili na mwendelezo wa Vipindi hivi ambavyo kazi yake ni kuhamasisha, kuhakikisha vinakunyanyua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi naitwa Liston Simon.